Righteousness, peace, and joy. Righteousness, peace, oh, and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Everybody sing righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Oh, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you want to be a part of the kingdom? Don't you want to be a part? Oh, don't you want to be a part of the kingdom? Come on, come on, everybody. Don't you want to be a part? Oh, don't you want to be a part? Don't you want to be a part of the kingdom? Come on, everybody. Righteousness, righteousness, peace, oh, and joy in the Holy Ghost. Righteousness, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Come on and sing righteousness, peace, oh, and joy In the Holy Ghost.
in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
That's the kingdom of God. Don't you want to be a part of the kingdom? Don't you want to be a part of the kingdom? Oh, don't you want to be a part of the kingdom? Well, come on. Come on, everybody. Don't you want to be a part of God's kingdom? Don't you want to be a part of the kingdom? Come on. Come on, everybody. Oh, there's love in the kingdom. So much love in the kingdom. There's so much love in the kingdom. Oh, come on. Come on, everybody. And there is peace in the kingdom.
So much peace.
So much peace.
There's peace in the kingdom.
Come on. Come on, everybody.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Musa alienda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli, Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyuzia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hilo ndilo neno la Mungu. Nimrudishie kwenye wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu.
Ndugu zanguni, tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa safari. Kama nilivyowaambia, leo ni sikukuu ya mwili na damu takatifu ya Yesu. Leo ni sikukuu ya Ekaristi takatifu. Kwa mara nyingine, Mama Kanisa, Kanisa Katoliki, anatupatia nafasi ya kujiuliza, je, maisha yangu ni maisha ya Ekaristi? Maisha yangu ni maisha ya sadaka? Hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda na kuyatii. Katika somo la Injili tumeambiwa kuwa nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndiyo mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Ndugu zanguni, Kabla ya kusoma somo la Injili, tumeimba wimbo wa Roho Mtakatifu. Tunamuomba Roho Mtakatifu atujalie kuweza kujitambua, atusaidie kuweza kujiuliza vyema, je, maisha yangu ni maisha ya Ekaristi? Hivi lengo la mimi kuishi ni lipi? Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Lengo la mimi kuishi, tena unajinyoshea kidole mwenyewe, lengo la mimi kuishi ni lipi? Nafahamu wazi kuwa kila mmoja wenu ana malengo madogo madogo mengi na matamanio ni mengi, lakini swali bado linarudia, lengo kuu la kuishi kwangu ni lipi? Shughuli za ulimwengu, mambo ya ulimwengu yanakupeleka katika kadha wa kadha, lakini Kristo ni katika kadha, sio kaza. Kiswahili nakijua kidogo, kadha. Wapendwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki na taifa lote la Mungu, leo hii vijana wenu na wetu, sababu ni vijana wenu na wetu sisi wa misionari, watapokea Ekaristi Takatifu. Isiwe ni mwisho wa kuwapatia mafundisho ya usue imani ya Kanisa Katoliki, isiwe ni mwisho. Na kwa kuwa ni zawadi kubwa kwao, naomba basi tuwapigie makofi na vigelegele. Hivyo basi, kwa mara nyingine tena tunawatakieni heri na baraka katika utume wenu mpya, ninyi vijana wa komunyo ya kwanza. Sasa baada ya kupokea Ekaristi Takatifu, mtaanza utume mpya, maisha mapya na kuwa wana wa Eukaristia. Ninyi wazazi, jitahidini kuwa wazazi wa mtoto wa Eukaristia na sio kumlea kadiri ya matamanio ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote? Mwaikataa dhambi mpate kuishi katika uhuru wa wana wa Mungu? Mwavikataa vishawishi vya muovu msipate kutawaliwa na dhambi? Mwamkataa shetani aliye mzushi na asili ya dhambi? Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa na kuzikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya Kanisa Katoliki tunayoona pale kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Yesu wa Ekaristi, sisi wanao tunakuomba ukae pamoja nasi kama ulivyokaa na mitume wako siku ile ulipoiweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ni Alhamisi Kuu. Ee Bwana.
Asithubutu mtu kuwashawishi na kuwapinga katika njia yako, wakukimbilie wewe katika kila hatari, e Bwana. Wapate kuwa nguzo za kanisa na taifa, wajalie kukukaribia na kukupenda bila mwisho, e Bwana. E Mungu, uwapokee hawa watoto wako wapenzi, uwalinde daima, uwakirimie mapendo yako sasa na milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wanasinzia sinzia. Haya shime waamini we, jumuiya ndogo ndogo we.
Lakini ninapoona watoto hawa wameng'aa kiroho, manake hawa ndio waliowang'arisha. Nyie kwema mmewang'arisha kimwili, lakini hawa ndio waliowafunda na wakafundika watoto wenu na wakapasi mtihani. Hebu wazazi watoto washangilie walimu wenu.
Brenda Titus.
Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Kwa wema wako. Tunashukuru, tunashukuru. Kwa wema wako. Tunashukuru, tunashukuru. Umetulisha. Tunashukuru, tunashukuru. Umetulisha. Tunashukuru, tunashukuru. Umetunyesha. Tunashukuru, tunashukuru. Umetunyesha. Tunashukuru, tunashukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Kweli e Bwana. Tunashukuru, tunashukuru. Kweli e Bwana. Tunashukuru, tunashukuru. Unatupenda. Tunashukuru, tunashukuru. Unatupenda. Tunashukuru.
Vijana wa kwaya ambao wako nje tayari kabisa kwa ajili ya kuwaingiza vijana wetu.
Andaa keki unacheza cheza birthday.
Naomba mziki kipindi hicho utakuwa umetulia, tuwasikilize wanakwaya wakiwaingiza vijana wetu. Vigelegele jamani!
Hiyo kwaya wana nyimbo yao iko kule inapiga. Wanaimba wenyewe.
Basi moja kwa moja anaelekea kwenye meza ya keki. Vigelegele jamani! Hapana, mje msimame kwenye meza ya keki. Davina anakata keki sasa.
Davina Eliade, karibuni.
Asante sana, vigelegele jamani. Davina anatimiza miaka kadhaa, labda tumuulize mwenyewe. Davina, unatimiza miaka mingapi? Anatimiza miaka 10 jamani, vigelegele kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mfalme, Baba, tazama tuko mbele yako jioni hii ya leo tukifanya shughuli hii ya mtoto wetu Mungu Davina pamoja na Eliadi. Tunaomba Mungu baraka zako zikaenee mahali hapa. Bariki watoto wako, bariki watu wote mahali hapa, bariki kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Mungu Mfalme, tukaanze mwanzo mzuri na kuisha vizuri katika jina lako takatifu. Tunaomba, tunashukuru tukikuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Jamani, Davina amefikisha miaka 10. Tafadhali naomba kidogo tumuimbie Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Davina. Happy birthday to you. Vigelegele jamani. Tafadhali naomba tuwatoe watoto hawa. Nyanyua kisu juu. Basi utateremsha taratibu ukikata keki vipande viwili, huku ukimwomba Mungu akusaidie, akupe maisha marefu, usome kwa bidii, uje ufanye kazi wasaidie wazazi. Kweli eh? Namna hiyo. Vigelegele jamani. Haya, nakata keki jamani. Vigelegele. Kata tena. Namna hiyo. Asante. Dada msaidie kukata vipande vya keki. Davina, inaelekea hawa ni marafiki wako wapenzi sana, si ndio? Basi kabla ya chochote naomba uwalishe keki. Mmoja baada ya mwingine. Ehe. Asante sana. Haya, weka kijiti chini. Chukua mlishe na kaka naye huyo. Rais wa mwaka 2035 huko. Ndio huyo bwana. Haya, asante. Njoo watoto wazuri. Elfrida. Naomba uchome kipande cha keki umlishe Davina. Namna vigelegele jamani. Davina, hebu kupatie rafiki yako kumshukuru. Ehe. Na Davina, naomba uchome kipande cha keki umlishe, mwambie asante kwa kukubali kunilisha keki. Vigelegele jamani. Na nyie hamko peke yenu. Huku nyuma naona kuna jopo, kuna bodyguard wawili ambao wamesimama imara kabisa. Kuna mmoja hataki mchezo na ngumi kakunja. Naonekana Vipande vya keki uwalishe hao. Haya, chama kingine. Asante sana. Akina kaka hapo, kaka aliyepata kipaimara. Uje upewe keki na dada anatimiza miaka 10, ule keki jamani. Kaka karibu. Naomba mpe mkono tafadhali. Mpe mkono kwa kumpongeza Davina. Mpe mkono kwa kumpongeza. Asante, asante sana. Asante studio. Sasa watu wa matarumbeta, naomba umsindikize Davina mpaka kwenye meza ya wazazi kwenda kuwapa wazazi keki, kuwalisha keki. Pambe, naomba ubebe sahani ya keki, umsindikize Davina mpaka kwenye meza ya wazazi. Vigelegele tafadhali. Baba mkubwa yuko? Yuko wapi baba mkubwa? Nenda moja kwa moja kwa mama mkubwa nataka sindikize. Shangazi. Shangazi na kuomba shangazi. Haya, mlishe babu, alafu mjomba mmoja atawakilisha wajomba wote. Mlishe babu. Mjomba mmoja awakilisha wajomba. Asante sana. Naomba turudi kwenye nafasi zetu ili tuweze kumjua nani ni nani na nani ni nani. Basi naomba wajitambulishe wenyewe majina yao. Bodyguard, sijui unaitwa nani? Anaitwa Baraka. Vizuri sana. Unasoma la ngapi wewe? Unasoma la kwanza. Vigelegele kwake Baraka jamani. Baraka, ulikoshona suti yako naomba unielekeze, na mimi na mtoto wangu nataka nimshonee suti kama ya kwako eh? Asante sana. Sijui nawe bodyguard Mr. unaitwa Mr. nani? Mr. Elvin, jamani, vigelegele kwake Mr. Elvin. Amependeza sana. Amesema huyu anataka kuwa mbunge wa Temeke mwaka 2030. Napendeza jamani, vigelegele kwake. Asante sana, asante sana. Haya, naomba mchukue nafasi zenu mwende kukaa. Bodyguard mwingine kaa huku, mwingine akae kule. Chukua nafasi zenu mweze kwenda kukaa. Katika wakina kaka wawili yuko mmoja ambaye leo amepata sakramenti ya kipaimara. Na katika wadada hawa wawili yuko mmoja wetu leo ambaye amepata sakramenti ya komunio ya kwanza. Dada Davina amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Leo ni siku yake kuzaliwa na pia leo amepata sakramenti ya komunio ya kwanza. Jamani, vigelegele kwake. Vigelegele jamani. Asante. Naye sijui unaitwa Mr. nani ndugu yangu? Elhadi nani? Huyu ni Mr. Elhadi Desneri. Yeye amepata kipaimara. Elhadi, uko la ngapi wewe? Uko la saba. Asante sana, vigelegele kwake. Hawa ndio jioni ya leo wametukutanisha mimi na wewe kuwa katika ukumbi huu. Basi bila kuwasahau wapambe wao, ama nirudi kwa dada hapa. Dada, sijui unaitwa nani?
Benfrida.
Baby Frida, jamani, vigelegele. Jamani, mmependeza. Umependeza kweli kweli. Ndio maana Daudi akasema mimi sitaki kuwa fisadi. Anasema mimi kazi zangu zitakuwa ndogo ndogo, mimi nitakuwa mfanyabiashara wa kujitegemea. Unamwona mwili wake sio kusema mwili wa mtu fisadi anaonekana anakuwa na mwili mkubwa. Lakini Daudi mwili wake ni mwili wa yanaonekana kabisa anataka kuwa mfanyabiashara, pesa zake za kujitegemea mwenyewe. Jamani, vigelegele kwake Daudi. Jamani, shughuli ya leo mimi naipenda sana. Ni ya vijana wangu, kwanza wamenifurahisha kwa hatua waliofikia.
Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mbona mchangamki jamani? Karibuni sana katika sherehe ya Davina na Eliadi. Karibuni sana kwenye familia ya Kalimwenjuma. Sina mengi ya kuambia, nawakaribisha sana.
Haya jamani, turudi kule mkoani Kagera. Asante studio. Asante sana, asante sana. Sherehe hii ni ya watoto wetu, tuwafurahie, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Tafadhali akina baba, naomba makofi tafadhali. Basi studio, naomba niandalie mziki mmoja mzuri sana. Tusimame akina baba na akina mama, watoto, wazee kwa vijana, tuje tuchangamshe mwili kidogo, kisha tunaendelea na mambo mengine. Studio, niletee akina baba tafadhali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni.
Wakati huo huo mzazi akijiandaa kuja kuongea maneno mawili matatu pamoja na utambulisho. Karibu sana.
Asante MC. Msifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu wageni wetu waalikwa, bibi na mabwana, kwanza sisi tunayo furaha kubwa kuweza kuitikia wito wetu wa kuja kujumuika na sisi katika kuwapongeza vijana wetu kwa kupokea sakramenti takatifu. Tulitarajia kuanza mapema, lakini kwa sababu isiweza kuzuilika, bado ilichukua muda mrefu, na kwa sababu hiyo ndio maana muda huu mnatuona ndio tunaanza, lakini tutajitahidi kumaliza vitu ndani ya muda uliopangwa, kama cheo ilikuwa kidogo sana. Labda nianze na utambulisho kama MC alivyoniomba, alafu nitakuomba uje useme maneno machache. Sisi tuliosimama hapa ndio wenyeji wenu, ni Bwana na Bibi Desideri Kalimwenjuma. Vijana wetu MC ashawatambulisha kama alivyokaa pale high table, lakini pamoja na sisi tunaye shangazi yao mkubwa na hao vijana wetu, Mama Biemerwa, naomba usimame wakutambue. Anayefuatia naomba nimtambulishe mama mkubwa wa vijana hawa, Mama Judika, naomba simama. Baada ya huyu naomba niwatambulishe mama wadogo wote walivyo na waume zao, kama wamefika, naomba wasimame wapungie mkono. Baada ya hao naomba nimtambulishe babu wa vijana hawa, Mzee wa Kiromba, naomba simama. Katika meza hiyo kuna babu mwingine, Mzee Chota, naomba simama na mkeo mara alipo. Naomba nimtambulishe kaka yao mkubwa Bwana Respicious Bahati na mke wake, naomba wasimame tambulishe. Naomba tambulishe mjomba wao Bwana Atre Bwenge, naomba simame alipo. Mjomba Loftus, naomba usimame na mkeo. Mjomba Kabe. Naomba tena niwatambulishe wasimamizi wa kiroho wa ubatizo Bwana Eliat, Bwana na Bibi Blere, naomba msimame. Bahati mbaya wasimamizi wa Davina wa ubatizo hawakuweza kufika, wanaishi Mbeya mbali kidogo, lakini wametuma salamu zao, wanaomba mafanikio. Pamoja na sisi naomba kutambua kuwepo kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa Mzee Haleluya na mkewe, naomba simame. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa jumuiya yetu ndogo ndogo, mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Duo na mkewe, naomba wasimame. Naomba tena kutambua kuwepo kwa mwalimu wa dini wa vijana hawa tangu wakiwa wadogo mpaka sasa, Bwana Bibi Mbalamwezi, naomba msimame. Ndio wageni wetu, wageni wengi na ukoo wetu ni mkubwa, na wote tunatambua kwenu. Kwa hiyo wote na nashukuru na natambua kwenu. Naomba mtupigie makofi. Kwa mtu mmoja muhimu nimesahau kumtambulisha, yupo Bwana Elvin. Huyu Elvin ndo mdogo wao wa mwisho. Naomba simama wapungie mkono. Naomba tena kumtambulisha dada yao mkubwa, dada Devota, naomba ulipo tupungie mkono. Huyu ni dada yao mkubwa na ndio firstborn wetu. Baada ya utambulisho, nadhani sijasahau watu wengine. Naomba niongee machache. Vijana wetu, najua mmelelewa katika familia ya dini, kwa hiyo sina wasiwasi mambo ya dini mmeyashika na mtaendelea kuyashika. Ila nachowaomba, naomba mafundisho mliopewa na mnaendelea kupewa muendelee kuyatekeleza. Nyinyi sasa hivi, nyinyi Bwana Eliad, wewe ni baada ya kupata kipaimara, wewe umekuwa mmoja wa askari wa Kristo. Kwa hiyo wewe uko mstari wa mbele kutetea imani yako mahali popote wakati wote. Vile vile Davina, baada ya kupokea Ekaristi Takatifu, kupokea mwili na damu ya Kristo, naomba uendelee kuwa nayo kama padre alivyosisitiza. Kristo ndio kiongozi wako, ni kiongozi wa kila mtu, usimwache siku zote. Baada ya hayo machache, naomba kuwashukuru tena wageni wetu. Naomba tuendelee kunywa, tufurahi. Tutakaa sana lakini tufurahi kiasi cha kutosha.
Watoto, naomba muombe Mwenyezi Mungu awaondolee, awaepushe na shetani, vishawishi vya shetani. Jamani, mnaposoma mnasoma shule ya masista eh? Basi naomba kule mkasome kwa bidii kila siku mkimwomba Mungu. Na wazazi pamoja wageni waalikwa, tuendelee kuwaombea watoto hawa ili wasikengeushwe na vishawishi vya shetani. Nadhani kila mmoja kwa niaba ya watoto hawa, kwa niaba ya wazazi wao, tutakuwa pamoja na wazazi kwa ajili ya kuwaombea watoto hao. Vigelegele jamani kwa watoto. Asante, msiondoke wazazi, msiondoke wazazi. Karibuni jamani, tuwatoe wazazi. Karibuni. Vijana wa show, pelekeni CD yenu kwa DJ ili muweze kuonyesha show kidogo.
Mtakatifu Petro kutoka parokiani Buza.
Asante sana, asante sana. Vigelegele jamani. Sasa linafuata lile zoezi la keki. Yule aliyetuandalia keki yetu siku ya leo, naomba tafadhali atuandalie keki tayari kabisa kwa ajili ya kuikata. Waweze kuja kwenye meza ya keki. Haya vijana, naomba tusimame studio, nisindikizie vijana kuja kwenye meza. Sogee kwenye keki zetu. Nyanyua kisu juu. Umkate shetani katika jina la Yesu. Umteketeze kabisa. Haya, nyanyua kisu juu, shusha taratibu mpaka kwenye meza, kwenye keki. Taratibu, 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 taratibu mpaka kwenye keki, unakata kwenye keki pale. Haya, twende. Kita, vigelegele jamani. Asante. Kata tena. Asante. Asante sana, asante studio. Naomba Davina uchome kipande cha keki hapo. Hera alichoma kipande cha keki. Asante. Davina, mgeukie kaka na Heradi. Pongezane wenyewe kwa wenyewe hatua mlofikia. Haya, namna ya vigelegele jamani. Asante sana. Baada ya hapo, naomba watu nichome keki, kipande cha keki umlishe Davina. Asante. Davina, naomba uchukue kipande cha keki umlishe Matron wako kwa kumshukuru kukusimamia. Vigelegele jamani. Asante. Tunageukia upande wa pili. Heradi, naomba uchukue kipande cha keki kumlisha rafiki yangu Mamea. Nashukuru kwa kunisimamia shughuli yangu. Naomba mhagi, kumbatie kidogo, mhagi, mhagi. Batoni. Heradi ameona watu wengi sana wa kuweza kunisimamia shughuli hii, lakini akasema hapana, nimchague huyu huyu kuweza kunisimamia shughuli yangu. Basi naomba uchome kipande cha keki umlishe Heradi kwa kumshukuru, kumwambia Bwana, nashukuru sana kunichagua. Naomba kumbatie kidogo, mhagi kidogo. Namna hiyo. Asante sana. Nani jina lako ulisema? Baraka. Alafu na wewe? Edwin. Sawa sawa. Basi naomba usogee kidogo hapa. Davina, choma kipande cha keki umlishe huyu rais wa 2030. Hapana, hapana. Hiyo itakuwa inatishia amani kama mabomu ya Mbagala. Kama vigelegele jamani. Sawa. Haya, naomba tena uchome kipande cha keki umlishe Bwana Baraka. Vigelegele jamani. Asante. Bwana Herod, na wewe naomba uchukue keki uweze kuwalisha vijana hawa. Asante sana. Sogea Bwana Baraka nawe upate keki. Hiyo inatishia amani kama bomu ya Mbagala. Wakati huo huo, waandalizi wa chakula naomba mkae tayari. Ambaye ameandaliwa na familia pamoja na nyinyi wageni waalikwa kuja kula keki hii jioni ya leo. Ameteuliwa kabisa, na mgeni huyo ni mmoja tu, atawakilisha watu wote. Jamani, mgeni huyo si mwingine bali ni MC.
Kuja kututolea sala kwa ajili ya chakula jioni ya leo, ili tuweze kwenda kupata chakula kilichoandaliwa na vijana wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu Mfalme, asante Baba kwa ajili ya muda na wakati huu. Asante Mungu hata kwa ajili ya hii shughuli mahali ulipoifikisha. Tunakushukuru hata kwa ajili ya chakula kilichoko mbele yetu Mungu, tunachoenda kukiandaa saa hii na muda huu. Tunaomba ukakibariki, ukakitakase kwa damu yako takatifu, ili hata tutakapoenda kula Mungu tukapata kupata afya ya roho na mwili. Tunakuomba, tunakushukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Basi Davina na Gerald pamoja na grupu lenu lote, wapambe wenu mlionao, mtanyanyuka hapo, mtaenda kuwakaribisha wazazi wa kiroho kwa ajili ya kwenda kupata chakula jioni.
Kwa ajili ya kumwambia vijana wako. Nini unachokuongea? Mbona cha kuongea? Asante sana, vigelegele kwa kishangazi jamani. Sio nipelekee nafasi yake kwenda kukaa. Jirani wa Mama Devi, popote ulipo, karibu tafadhali. Studio, namba wageni waalikwa uniletee na gospel. Baada ya hapo tuendelee na studio mambo mengine. Nitafutie nyimbo ya gospel, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nasema karibuni kwa niaba ya familia hii. Bado wageni waalikwa wanakuja.
Tunapiga picha rafiki yangu.
Asante studio. Asante studio. Sasa naomba niwakaribishe wazazi, baba na mama, mama wakubwa, wajomba, kina babu pamoja. Karibuni sana.
Pita huko.
Devina, Devota Devina yuko busy kidogo. Na kama nimewafurahisha, tafadhali naomba vigelegele na makofi. Tuwakaribishe vijana wa kwaya tafadhali kwa ajili ya kuja kutoa mkono wa pongezi. Tuendelee kazi. Evina, naomba uje na kiti hapa. Joto, naomba uandae joto.
Ya mama nimefika tangu mchana, anajua nimeshafika, ameshafika, amekasirika. Alipika tangu mchana, ila sasa lunch imegeuka dina. Nimechoka kupiga honi na hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani. Move out the way, nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani, kuna jam baby, kuna jam baby.
Nyimbo yote ya dini nzuri. Twende kidogo haraka haraka tuweze kumaliza, tuwae majumbani. Wazazi wa Devina. Baada ya hapo majirani wa Devina mjiandae.
Picha tena.
Huyu mwenye MC naye ana roho mbaya.
Ngoja studio, sina haraka. Wanakamati naomba msogee. Eh? Naomba msogee mbele.
Naomba wanakamati wengine wajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mjumbe kwenye kamati ya ulinzi, naitwa Severin Katabana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Efrasia Mkesi, ni mjumbe katika kamati hii.
Mimi naitwa Magdalena John, kamati ya ulinzi. Naitwa Mrs. Mchungaji, kamati ya mapokezi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mrs. Kitone, kamati ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Bernard, kamati ya vinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Makunda, mshauri katika kamati hii. Asante sana. Kamati. Napenda niwapongeze kamati sana kwa kazi yenu nzuri. Studio tafadhali itolee kamati. Wakati huo mnaondoka kwenda kupumzika kwenye nafasi zenu.
Najuta kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Studio. Asante sana. Ngoja kwanza, kuwa mpole dada. Studio, twende kazi, nifungulie mziki vijana show. Haya, sogeni mbele. Sogeni mbele. Davina tusogee mbele. Unacheza kwa style unaijua wewe. Ukiamua kucheza kihaya sawa, ukiamua kucheza kinini?